Na bila shaka taarifa hiyo iliandaliwa na Warutumu ambaye ni mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo ya Turkana. Sasa kutoka huko tuelekee hadi kaunti ya Machakos. Wakazi kutoka vijiji mbalimbali eneo la Kalama kauntini humo sasa wanajiandaa kupokea umeme kwa mara ya kwanza baada ya kusumbuka kwa muda mrefu kutafuta huduma zinazotumia umeme. Hili limesukumwa na mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule na serikali ya kitaifa kupitia mpango wa stima mashinani. Electin Odera na taarifa hii kwa kina.
Changamoto kama vile wanafunzi kupata ugumu wa kuendeleza masomo yao kutokana na ukosefu wa umeme limewanyima usingizi wakazi wa Kalingile na Kanyongo, eneo la Kalama, kaunti ya Machakos.
Tangu hii dunia ianze, hatujawahi ona mwangaza ambao yenye tuna expect kupata, na kumekuwa na wabunge wengi labda wamepitia kwa hiyo kiti yenye iko na Mheshimiwa Caleb, lakini hatujawahi pata stima.
Tutakuwa na salon huku manyumbani na tutakuwa na vinyozi ambao watu watakuwa wanafanyia kazi huku pia.
Na katika ulimwengu wa utandawazi, vijana pia eneo hili wamewachwa nyuma, haswa wale wanaosaka ajira kupitia mtandao.
Imekuwa watoto wetu lazima watumie zile taa za chini tunaziita huku koroboi. Kuna kazi zinafanywa online, unapata wale watu wako huku mashinani hatupati hizo opportunities, sababu ku access simu mara mingi inakuwa ngumu sana.
Kulingana na afisi ya mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule, wakazi zaidi ya asilimia 70 watapokea huduma za umeme eneo la Kalama.
Wengine wako na ujuzi lakini wanaenda kule mjini ili wakaweze kutengeneza hizo vifaa. Vile vile katika maeneo ya Machakos Town constituency anatazamia kufikia around 90% vijiji vyote.
Mwakilishi wadi wa Kalama Musimi Maeke anasema hata visa vya utovu wa nidhamu vilikuwa vimekithiri.
Hapa tume benefit over 80 families, 80 households. Na kule Kanyongo tuko na over 200 households zenye watu wanaendelea kubenefit katika phase 1.
Baada ya muda mrefu kuishi gizani, wakazi wa Kalama, kaunti ya Machakos, hatimaye inakuwa ni tabasamu kwao baada ya mbunge wa eneo hili Caleb Mule kupitia mpango wa serikali ya kitaifa wa Last Mile kuanzisha mpango wa kuleta umeme katika eneo hili. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Machakos, mimi Electin Odera.